Nikualike msikilizaji kwenye mfululizo huu wa matukio ya mwaka 2023. Haya ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia. Mimi ninaanza kukutupia macho ndani ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Jerome Robert. Baada ya mijadala na maoni mbalimbali ya wasomi, wadau wa elimu sanjari na viongozi wa serikali wakiwemo wawakilishi wa wananchi kutoka majimbo mbalimbali ya uchaguzi, wakiwa ndani ya jumba la kujadili na kutunga sheria Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatimaye Alhamis ya Novemba 2, 2023, wakati akitoa taarifa kuhusu kuidhinishwa kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu bungeni jijini Dodoma, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anasimama na kusema kuwa serikali imeridhia.
Mabadiliko ya msingi katika sera ya elimu na mafunzo yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo imefanyiwa mabadiliko kwenye maeneo kadhaa ikilinganishwa na sera iliyopita. Maeneo yenye mabadiliko ni pamoja na elimu ya lazima kuwa ya miaka 10 badala ya miaka 7 kama ilivyo sasa. Aidha, elimu hiyo ya lazima inajumuisha elimu ya msingi ya miaka 6 na elimu ya sekondari ya chini ambayo itatolewa kwa miaka 4.
Akitoa taarifa ya maboresho hayo, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema utekelezaji wa maboresho hayo utaanza mwaka 2027 sambamba na kufuta mtihani wa darasa la 7 na badala yake kuanza kufanyika kwa tathmini darasa la 6 kwa ajili ya kujiunga na elimu ya lazima ya sekondari.
2, kuongeza fursa za elimu ya amali, kwa maana elimu ya ufundi na mafunzo stadi. Elimu hiyo ya amali kuanza kutolewa kuanzia kidato cha kwanza. 3, elimu ya ualimu kuanza kutolewa kwa wahitimu waliomaliza kidato cha 6 na kuendelea. 4, mafunzo ya ualimu kujumuisha mwaka mmoja wa mafunzo chini ya uangalizi internship baada ya kuhitimu mafunzo tarajali pre-service training.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya kubaini kwa changamoto mbalimbali zikiwemo mfumo wa elimu kujikita zaidi kwenye elimu ya jumla na kukosa fursa za elimu na mafunzo kwa kuzingatia mahitaji na njia mbalimbali za kujifunza kutokukidhi mazingira yaliyopo. Wakati tukifika ng'ambo ya habari hiyo ya kielimu, na sasa tuianze safari nyingine ya nchi kavu, na mara hii tukitumia usafiri wa treni mpya ya kisasa kupitia reli ya kimataifa ya SGR. Kupitia kitengo chake cha habari, shirika la reli Tanzania TRC mwanzoni mwa mwezi wa Novemba tarehe ya 2 mwaka 2023 liliutaarifu umma kuwa kichwa kipya cha treni ya umeme chenye nambari ya usajili E6800-01 kilichoundwa na kampuni ya Hyundai Rotem Company HRC kimewasili nchini Tanzania kutoka nchini Korea Kusini. Kichwa hicho cha umeme ni miongoni mwa vichwa 17 vilivyoagizwa na shirika la reli Tanzania TRC kwa ajili ya kuanza kwa safari za treni ya kisasa ya Standard Gauge SGR. Hata hivyo, mfumo wa uendeshaji unaotumika katika kichwa ni nishati ya umeme wenye msongo wa kilovolt 25, kitakuwa na nguvu ya kilowatt 5000 sawa na nguvu ya 6800 kwa kipimo cha horsepower, kama anavyoeleza wakati akizungumza na TRC TV mhandisi mitambo TRC Edgar Bakuza.
Tumeanza jaribio la kukiendesha hichi kichwa cha treni cha kwanza kabisa katika reli yetu hii ya kisasa ya SGR, na zoezi hili limeanza tangu tarehe 27 mwezi huu wa 11, na zoezi hili tunategemea litafanyika kwa muda kama wa miezi kama miwili, na katika zoezi hili tutakuwa tuna testi mifumo mbalimbali ya hichi kichwa cha treni. Kwa kuanzia tarehe 27 kwa muda wa wiki moja tuna testi au tunafanya majaribio katika mfumo wa kukitembeza hichi kichwa cha treni, kwa maana kwamba ya spidi itakayokuwa inatembea nayo ambayo imedesainiwa ya kilomita 160 kwa saa, na vile vile mifumo yake ya breki.
Kampuni ya Hyundai Rotem Company HRC ya nchini Korea Kusini ndiyo iliyopewa jukumu la kutengeneza vichwa hivyo kuanzia namba E6800-01 hadi E6800-17, na sasa bado vichwa 16.
Baada ya kumaliza test ya kutembeza kichwa cha treni pamoja na mifumo ya breki, tutafata mifumo ya jinsi ambavyo kitaweza kuingiliana na vichwa vingine vya treni na kuweza kusupply ule mfumo wa uendeshaji katika kichwa kingine cha treni. Kwa leo hii kama tulivyoona hapa, tumetesti kukiendesha kichwa cha treni katika spidi ya maximum kilomita 150 kwa saa. Tunaenda tukiongeza taratibu mpaka tutakapofikia ile spidi ya mwisho kabisa ambayo imedesainiwa ya kilomita 160 kwa saa, na kuangalia mifumo mizima ya breki za upepo pamoja na breki za umeme.
Ndoto ya kuona kichwa hicho kikianza safari katika reli hii ya kisasa iliyosanifiwa kwa umaridadi ilianza Novemba 27 mwaka 2023, ikiwa ni mwanzo wa majaribio ya kichwa cha treni kitakachotumika katika reli ya kiwango cha kimataifa. Safari ikianza kutoka Dar es Salaam na Morogoro na baadaye Dar es Salaam hadi Dodoma. Hapa Mhandisi Bakuza anasema hata katika usalama kichwa hiki kimeimarishwa.
Kwenye eneo la usalama, tunapokuwa na vichwa hivi vya treni, mara nyingi huwa usalama wa kichwa chenyewe au na mzigo unaovuta huwa hatumtegemei dereva peke yake kuwa macho. Kuna mifumo ya usalama ambayo imetengenezwa ambayo imedesainiwa katika kichwa cha treni na vichwa vingine ambavyo tunavyo katika hii reli yetu ya MGR ya zamani, ambayo mifumo hii inamfanya dereva aendelee kuwa macho muda wote wakati wa safari nzima atakayokuwa anaifanya. Endapo itatokea dereva aidha atakuwa amelala au amepatwa kama aidha ni mshtuko, stroke tunasema kama ni mshtuko wa moyo, na akawa amepoteza fahamu, basi treni hii ina mfumo wa kuweza kusensi hicho kitu na kuweza kufunga breki na kusimama kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho kinaongeza usalama katika uendeshaji mzima wa treni, kwamba hatutegemei umakini wa dereva peke yake. Treni yenyewe ina usalama tosha ambayo imekuwa design nao.
Mwezi huu wa Disemba tulitarajia kupokea vichwa vingine vitatu. Mpango wa uletaji wa vitendea kazi utakuwa ukitekelezwa kwa awamu pindi tu uundwaji wa vitendea kazi hivyo utakapokamilika. Aidha, taarifa ya awali ya kuwasili kichwa cha kwanza cha treni inasema kuwa TRC imeshapokea mabehewa 35 kwa ajili ya uendeshaji wa huduma katika reli ya kiwango cha kimataifa. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kadogosa.
Kwa sasa hivi mtaona kwamba kuna kitu kwanza, of course wanaoleta kichwa kwa sababu ni kichwa kipya, kuna testing ya kichwa chenyewe. Yaani kabla hawajatupa kile kichwa lazima kifanyie test. Wakifanyia test kwao kwa maana ya reli yao, na ujue reli sio zinafanana. Sio huyu jamaa anapiga piga maneno sana. Reli ya kule unaweza kuwa gradient yake pengine ruhusu kwenda mpaka kilomita 300 na, lakini reli yetu gradient yetu 1.6. Kwa ni lazima afanye testing kwanza hapa kujihakikishia kile kichwa kinaenda kilomita 160 kwa saa.
Aidha, kufikia Septemba 2023 mradi wa ujenzi wa reli ya SGR Dar es Salaam Morogoro umefikia asilimia 98.6, Morogoro Makutupora umefikia asilimia 95.41, Makutupora Tabora umefikia asilimia 12.32, Tabora Isaka umefikia asilimia 5.02 na kipande cha mwisho cha Mwanza Isaka kimefikia asilimia 41.95. Naam, safari ya treni na majaribio ya kichwa hakika imekuwa ya aina yake. Na sasa nikupeleke tuanze safari ya maji. Mara hii tuogelee pamoja katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Utakumbuka mwishoni kabisa mwa mwaka huu, ninamaanisha kwamba zikiwa zimebaki siku 13 tu kumaliza mwaka 2023 Disemba 18, taarifa ziliandikwa na kukita katika duru za habari kwa serikali inatarajia kuwasha kinu cha kwanza cha kufua umeme mwezi Januari 2024 katika bwawa la Nyerere JNHPP, ikiwa ni jitihada za kuzalisha umeme wa kutosha ambao ni muhimu kwa wazalishaji na ukuzaji wa uchumi nchini Tanzania.
Lakini nataka niwaahidi kwamba tutakapofika Januari mwakani tunaanza kuwasha kinu cha kwanza kitakachofua umeme pale kwenye bwawa la Nyerere.
Kinu cha kwanza Januari mwakani. Jumla vinu vyote viko 9. Cha kwanza kitawaka Januari, cha pili hatutazidi April.
Alisikika katika vyombo vya habari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ikiwa ni mwishoni mwa juma wakati wa hafla ya utoaji tuzo za Rais kwa wazalishaji bora PMAYA iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Na vile viwili tukiwasha tutakuwa tuna umeme wa kutosha sana. Kwa pamoja na jitihada nyingine za gesi, sola na mambo mengine, lakini kwenye hydro umeme ambao tunautegemea, nadhani by mid next year na ni malalamiko mengi yatakuwa yamepungua. Tutakuwa tumewasha vinu viwili, tutaongeza kwenye grid umeme mkubwa.
Msikilizaji, je, adha ya kukatika katika kwa umeme hapa nchini itapungua sasa ama ni nini unafikiria? Tuachie ujumbe wako kupitia nambari yetu ya studioni 0742124021 ama tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, Thread na X kwa kuandika SAUT Digital. Huko pia waweza kuacha maoni yako. Mkusanyiko mfupi wa habari na matukio haya nimekuwasilishia mimi Jerome Robert. Endelea kusalia kupata ubora zaidi.